Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kupitia katibu mtendaji Bwana Godfrey Mngereza limesema linasikitishwa sana na jinsi ambavyo baadhi ya Watanzania wanashindwa kumpa heshima anayostahili Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya kuiwakilisha Tanzania, kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya hapa nyumbani. Kama ambavyo nakumbuka, wiki za hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwa na tour ya huko Afrika Magharibi, alikwenda Cameroon, amekwenda Sierra Leone na vile vile akamalizia Guinea Bissau, na kote huko ameweza kufanya show zenye mafanikio makubwa. Lakini iliyoleta kelele ilikuwa ni show ya Sierra Leone ambayo ilifanyika katika uwanja wa taifa wa Freetown, ambapo ilikuwa ni tamasha liitwalo Eco Fest, ambapo kulikuwa kuna wasanii wengine kama Jose Chameleone na wasanii wengi kutoka Afrika Magharibi. Diamond Platnumz yeye alikuwa ni headline ama main act. Watu takriban 70,000 waliweza kuingia katika uwanja huo kuangalia hiyo show. Sasa baada ya hapo watu wakawa wanambeza Diamond kwamba wewe sio peke yako ambaye uliujaza uwanja huo na vitu kama hivyo. Hicho ni kitu ambacho hakukichukulia poa, alimind, na nakumbuka aliandika ujumbe wenye hasira kidogo, maneno ambayo aliyasema mengineo, alisema kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi, ila hao niacheni mimi nitadili nao. Na unakumbuka ilikuwa ni wakati wa timing na Fiesta ilikuwa ifanyike pia. Kwa hiyo kulikuwa na ule mvutano wa nani mkali na vitu kama hivyo. Sasa Baraza la Sanaa kupitia Bwana Mngereza limesema linachukizwa, linakerwa na jinsi ambavyo Watanzania wanashindwa kumpa heshima Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Sema tupende tusipende, Diamond amepeperusha Tanzania kwa hali ya juu sana, amesema katibu mtendaji. Amesema tumpongeze kwa sababu inakatisha tamaa kuona kwamba baadhi ya watu hawaoni kama anafanya hivyo. Tumpongeze pale anapofanya vizuri. Na akawa amempa ujumbe Diamond yeye mwenyewe akasema usikate tamaa, hao wanaokukatisha tamaa iwe ni chachu ya wewe kufanya vizuri zaidi. Akaeleza jinsi ambavyo pamoja na Diamond kuwakilisha Tanzania katika mataifa ya nje, vile vile amekuwa ni msaada mkubwa kwa wasanii wenzake, akimaanisha record label ambayo imesaidia kuwatoa wasanii wakubwa leo tunawazungumzia, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, wote wametoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Pia amesema amesaidia jamii kule Tandale. Ametaja pia jinsi alivyomsaidia Hawa ambaye alikuwa katika hali mbaya sana kiafya, akampeleka India kwa ajili ya matibabu, na hizo ni gharama ambazo amezitoa mwenyewe. Lakini pia amesema jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameajiri watu wengi nyuma yake, akimaanisha record label, lakini pia media yake Wasafi ambayo hakuna ambaye anaweza akabisha kwamba sasa hivi ni miongoni mwa media zenye watu wengi ambao wameajiriwa. Amesema kwamba Diamond ametubeba kama Watanzania, kwa hiyo kuna haja ya kukubali. Amewasihi sana watu kwamba tuweke uzalendo mbele, tumsifie mtu pale ambapo anapokuwa anayewakilisha Tanzania kimataifa, na Diamond amekuwa ni mtu anayefanya hivyo mara zote. Haya yote ameyasema katika mahojiano ambayo amefanyiwa na Mwananchi Digital, na hii ni interview ambayo ameweka katika akaunti yao ya YouTube, unaweza kwenda kuitazama pia. Kuna interview ambayo alifanya manager wa Diamond Platnumz Salam, ambayo alifanyiwa na media yake ya Dizzim Online, na akaeleza kuhusiana na hiyo pia, akasema jinsi anavyojisikia baadhi ya watu kusema kwamba Diamond sio msanii pekee aliyetumbuiza katika show hiyo ya Eco Fest, lakini akasema kwamba ni kweli walikuwepo wasanii, lakini kilichokuwepo ni kwamba Diamond Platnumz ndio alikuwa ni main act na watu walikuwa wanamsubiri yeye mpaka alipotumbuiza saa 11 alfajiri. Amesema kitu kama hicho. Lakini kingine akasema kutokana na impact ambayo aliweka katika hiyo festival, wamebook tena atatumbuiza ama atakuwa tena main act katika tamasha hilo hilo la Eco Fest ambalo mwakani litafanyika Liberia, kuonesha jinsi ambavyo ni msanii ambaye kwa sasa ni most sought, msanii anayetafutwa sana. Na yeye akasema Diamond Platnumz one of the biggest artists sasa hivi Afrika, na hilo kwa kweli halina ubishi, numbers zinasema hivyo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.